Wa kuleta mahitaji mikononi mwa Mungu, ya kuombea wagonjwa, kuombea wajane, kuombea mayatima, kuombea watasa, wote tutawatia mikononi mwa Mungu, maana hakuna msaada mwingine pasipokuwa Mungu. Ndio maana tutasikia nyimbo moja ya hali ya kutulia katika hali ya maombi ya kuombea mahitaji haya sote kwa ujumla. Karibu kwa nyimbo kwa yule ambaye yuko tayari, ili tuwe katika hali ya maombi ya kuomba, ya kuombea haya mahitaji. Karibu.
Uniwezeshe Baba, uniwezeshe, uniwezeshe Baba, uniwezeshe, peke yangu sitaweza Jehova. Baba uniwezeshe, peke yangu sitaweza Jehova. Baba uniwezeshe, uniwezeshe Baba uniwezeshe, uniwezeshe.
Leta Bwana wajane na mayatima katika mikono yako.
Sisi peke hatutaweza, tunakuita onekana, saidia Jehova Jire, wale wanajikuta mkitanda cha magonjwa kwa hii wakati, uwafariji Baba, uonekanie na matunzo ya kwako, maana wewe unakuya munganga ba munganga, unakuya daktari ba daktari, Baba yangu, wewe unatunzaka binadamu vinashindikana, onekana mzima na maisha yao, anza kuwatunza Jehova, acha wapokee matunzo ya kwako Yawe.
Acha Bwana wakumbuke na kuwajalia neema na kuwasaidia mara tena siku za yao. Maana Bwana hakuna tuwezalo peke yetu. Mungu wa rehema neema. Biblia inasema kutuambia wewe ni mume wa wajane wala wa mayatima. Yesu Kristo, nimewaacha vitaka vya mikono yako jioni ya leo. Acha Bwana uwaguse na kuwaganga. Acha Bwana uwaguse na kuonekania. Acha Bwana uwaguse na kuwashughulikia kwa uweza wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Uonekane kuwa jibu na msaada, uonekane kuwa tegemeo na kimbilio, uonekane kuwa ngao kama wa vita, kwa uweza wa jina la Yesu aliye hai.
Acha wapokee matunzo ya kwako kimbilio. Baba watunze, Mungu wa neema watunze, Mungu wa mamlaka watunze, Elohim wa ajabu watunze, Elishadai watunze, wakuita na kuichika watunze.
Asante Mungu wa rehema neema, asante msaada wa karibu, asante kamanda wa vita, asante Mungu asiyeshindwa na kitu.
Utaita nani mwingine Yawe?
Acha Bwana ushimame, acha Bwana utawale, Mungu wa rehema neema, ya yote kamanda wa vita.
Utalilia nani mwingine? Tunakuita Jehova uwezo, onekana Baba, onekana Baba, onekana Yawe, onekana Shilo, onekana matumivu.
Kumbuka wagonjwa hospitalini Bwana, wanaokuwa na magonjwa ya kila aina, maradhi Baba incurable, maradhi Bwana incurable, Mungu wa rehema neema.
Utaita nani mwingine Jehova Jire?
Acha Bwana waguse na kuwaganga kwa uwezo wa jina la Yesu aliye hai.
Utalilia nani mwingine wa mapendo? Tunakuita Yawe mzima Baba, bariki maisha yao, bariki maisha yao, bariki maisha yao, wale wanapatikana Baba, wafariji, acha wapokee matunzo yako, acha wapokee matunzo yako, jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, tunakuita Baba, tunakuita kimbilio, tunakuita Mungu mzima, tunakuita wa uwezo, tunakuita wa mamlaka.
Walioko hospitalini Bwana, walio manyumbani Jehova Jireh, walio kwa magonjwa Yesu Kristo, walio kwenye maombi Yesu Kristo, nimewacha katika mikono yako. Acha Bwana waguse na kuwaganga, acha Bwana uwaonekanie Baba kwa uwezo wa jina la Yesu aliye hai. Ya yote Mungu wa rehema neema, kumbuka hata wasafiri Jehova Jireh, wasafiri kwa ajili ya shughuli za maisha, wasafiri kwa ajili ya injili Bwana, wasafiri Baba kwa ajili Baba ya maproblemu familia Mungu wa rehema neema. Acha Bwana wakumbuke na kutenda neema rafiki na Mungu wetu, acha wasafiri Baba kwa ajili ya mavizite familia Yesu Kristo, acha vile vile nao wakumbuke Baba, uwatetee mema Jehova Jireh, uonekanie Jehova Rafa, usinyamaze kimya taifa lako kwa uwezo wa jina la Yesu aliye hai.
Baba, tunakuita, haleluya, peke tutaweza, tunaomba Baba wote ya kwako, waweza kutunza, wote wapokee matunzo yako, wako hospitali, wako wapokee matunzo yako Baba, wapokee matunzo yako.
Asante Mungu wa rehema neema, asante Yesu Kristo, asante Mungu asiyebadilika, utaonekana kuwa jibu na msaada kwa ajili Baba taifa lako katika uwezo wa jina la Yesu aliye hai.
Tunakutumainia sema wewe utaonekana Jehova, pange maisha yao, watunze Yawe, watunze Shilo, jina la Yesu Kristo.
Asante Mungu wa rehema neema, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Basi katika hali ya maombi twende kuombea kundi hili, ama tuombe kanisa hili, ama tuombee ministeri hii. Tumwambie Mungu neno moja kwa ajili ya kazi hii. Tumwambie Mungu ni yeye Mungu ameanzisha kazi hii katika muji wa Oulu. Tuambie Mungu ashuke na kutembelea kazi hii. Biblia inasema na kwamba shamba ni kubwa ila watendakazi ni wachache. Na tunajua Bwana wa shamba ni Yesu Kristo ama Mungu. Ndio anakuwa na uweza ya kurekrute wafanyakazi, ama ndio anakuwa na uweza ya kurekrute watumishi, ndio anakuwa na uweza ya kurekrute mioyo yote ambayo imevunjika na kurudi nyuma. Kumbe tumwambie Mungu peke yake ashuke na kushughulikia kanisa hili. Karibu kwa maombi, tuombe sote.
Oh Yesu Kristo, onekana Baba kwa ajili ya kazi yako Jehova.
Bwana, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye hai, rafiki na Mungu wetu, ninaacha Bwana kundi katika mikono yako Mungu wa rehema neema.
Tunakuita kimbilio kyangu, tunakuita Mungu mzima, onekana Papa, onekana Jehova juu ya kazi yako Jehova, tetea kazi yako kwa mapendo.
Acha Bwana uonekane kuwa jibu na msaada, uonekane kuwa tegemeo na kimbilio kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa rehema neema, asante kamanda wa vita, asante Mungu asiyeshindwa na kitu, utaonekana kuwa jibu na msaada kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Nasema tu kwa ajili ya kazi yako kimbilio Tata, tuko nakuita Yawe, wewe ndio ulianzisha kazi Baba, na ni wewe tena utaonekana na utatawala, utawezesha kila kitu kyote kufuatana na mapenzi yako Mungu wa Israeli.
Ni wewe Mungu Bwana umeanzisha ministeri hii, maajabu wewe Mungu wa rehema neema. Acha Bwana utembelea mioyo yote ambayo Bwana imerudi nyuma katika uwezo wa jina la Yesu aliye.
Tuko nakuita onekana Baba, tuko nakuita ujitukuze Yawe, jitukuze ndani ya kazi yako kimbilio, jitukuze ndani ya kazi yako Omega, jitukuze ndani ya kazi yako Mungu mzima.
Tembelea mioyo yote ambayo Bwana imevunjika katika uwezo wa jina la Yesu. Tembelea mioyo yote Yesu Kristo, uonekane kuwa jibu na msaada, uonekane kuwa tegemeo na kimbilio kwa uwezo wa jina la Yesu aliye.
Wewe Yawe wangu, wewe walikimbia kwako mtu mwingine anakufuata mara moja, na sikia siku mbele ya macho yako magharibi ya leo kwa ajili ya kazi yako Papa.
Asante Mungu wa rehema neema, asante Jehova Jireh, asante Jehova Rafa, kwa uwezo wa jina la Yesu aliye. Bwana unastahili, Bwana unatosha, unaenea kwa uwezo wa jina la Yesu aliye.
Onekana tu Yawe wangu, onekana tu Mungu mzima, onekana tu Mungu wa huruma, onekana Mungu wa mapendo kwa ajili ya kazi yako Baba.
Usinyamaze kimya Bwana kwa ajili ya kazi lako Mungu wa rehema neema, ujitukuze na kuonekana Bwana kwa ajili ya ministeri hii kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Ujitukuze Baba, ujitukuze Shilo, ujitukuze Mungu mzima, ujitukuze wa mamlaka, ujitukuze.
Neema ya Bwana o, neema, neema ya Bwana o. O neema ya Bwana o, neema, neema ya Bwana o. O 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 neema ya Bwana o. Neema, neema ya.
Ama ni faveri ya Mungu kwa ajili ya walio wake. Tuambie Mungu atujalie neema kila siku itapo leo katika kipindi kigumu kizito ambacho ulimwengu unakipitia, Mungu aonekane kuwa jibu la msaada. Maana Biblia inasema utuambie aseme mahali mafikira yetu nafika mwisho ni hapo Mungu anaanza kujimanifest na kufanya kazi. Ndio maana tuambie Mungu, neema yako yatosha, neema yako isifanye kazi, neema yako ambayo ni upendeleo wako uonekane katika maisha yetu. Karibu kwa maombi, tuombe sote. Bwana, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo, tunaomba grace yako Yesu Kristo, maana pasipo grace yako hakuna tuwezalo Yesu Kristo. Neema yako katika maisha yetu, neema yako katika njia zetu, neema yako kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye. Acha Bwana ushimame uonekane kuwa jibu na msaada kupitia uwezo wa jina la Yesu aliye. Tazama Bwana, kipindi ambacho ulimwengu unakipitia siku za leo ni kipindi cha kutisha Yesu Kristo. Pasipo neema yako hakuna Bwana tuwezalo katika uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye. Onekana kuwa jibu la msaada, onekana kuwa tegemeo na kimbilio, onekana kuwa ngao kwa jina la Yesu Kristo aliye. Neema yako munyumba zetu, neema yako mfamilia zetu, neema yako mu watoto wetu, neema yako mkazi yako Yesu Kristo, neema ambayo ni faveri ya watumishi wako, ni faveri ya walio wako Bwana, ni upendeleo wako kwa watoto wako Mungu wa neema. Acha Bwana ushimame, acha Bwana uonekane Mungu wa neema kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye. Asante kwa majeshi na Mungu wetu, maana hutanyamaza kimya, utaonekana kuwa jibu la msaada kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hizo sifa na shukrani acha Bwana zikurudie mara tena jioni ya leo, maana Bwana unazistahili, maana Bwana unazienea kwa uwezo wa jina la Yesu aliye hai. Asante mweza yote, asante kamanda wa vita, heshima na utukufu za kwako acha zikurudie mara tena katika uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa neema yako na upendo wako Mungu wetu, maana umetuneemesha mara tena jioni ya leo kuwa mbele ya uso wako, sio kwa akili zetu na kwa nguvu zetu, bali kwa ajili ya neema yako na upendo wako Yesu Kristo. Ndio maana Bwana tunakushukuru, ndio maana Bwana tunakuinua, ndio maana Bwana tunakusifu, ndio maana Bwana tunakuabudu kwa matendo yako makubwa na maajabu. Tunaacha Bwana vipindi vyote ambavyo vinasalia vikiwa ndani ya mikono yako Yesu Kristo, hata viwe chini ya uongozi wako, viwe chini ya uwepo wako, ni katika uwezo wa jina la Yesu Kristo tunaomba tukishukuru hivyo, amina.
Amen.
Amene.
Amen.
Basi tunaendelea na programu yetu mara tena siku ya leo. Tunafika muda mzuri wa kusikia nyimbo kutoka kwaya, na baadaye kwaya kumaliza, tutaingia katika programu yetu ya kusikia neno la Mungu.
Amen.
Amene.
Amen.
Basi tunaomba kwaya tupatie nyimbo ya maabudu na ya louange. Karibu.